Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumo katika kuelezea tafsiri ya Surat An-Naba na tulisimama katika aya wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni kwa jozi. Na leo tunaenda katika aya inayofuatia, aya 9, waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum subata, na tukakufanya kulala kwenu ni mapumziko. Kama ilivyokuja katika tafsiri, umefanya kulala kwenu kama ni mapumziko, and we made your sleep a break, kama break. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoambia wenye kubishana na kuulizana masuala kuhusu kufufuliwa na siku ya Kiyama na uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanao question, wanaotia katika masala ya kwamba je, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya au kitu hicho kitatokezea kweli, au ndo kufa kwetu na kuzaliwa kwetu ndo hivyo, kama ni kuja tu mambo yanakwenda tu ovyo ovyo tu. La, abadan. Mwenyezi Mungu anawasumbulia, lakini Mwenyezi Mungu hasumbulii, yani anawaambia neema zake juu yao. Sisi wote kibinadamu tunasema kusumbulia. Waja'alna nawmakum subata, hii neema katika nilizokuneemesheni, tumejalia kulala kwenu ni kule kupumzika, mnapata break. Subata ja'alna, kule tulikuwa tunasema khalq, na tumesema khalqu inatumika lidhawat, kwa kuelezea dhati ya kile kiumbe, wa ja'al kuelezea hali gani. Kwa hivyo hapa hatusemi wa khalaqna naumakum subata, bali tunasema ja'alna, tumejalia katika kuumbwa kwenu iwe kwamba mnahitajia mapumziko ya kupumzika, Mwenyezi Mungu akajalia mlale. Waja'alna naumakum, akajalia kulala kwenu ni kama ni subata. Na hii hali ya kwamba kule ja'alna halat naumikum kaannaha subata, tumejalia kule kulala kwenu ni kama kwamba ni mapumziko. Subat nini maana ya subat? Wanasema subat inqitaa anil haraka waraha, unakatika kabisa, unastopika, unasita kabisa haraka yoyote. Kulala kwako subati manake kukatika kwa haraka, activity yoyote na kupata raha. Na ndo hapo ikaja neno sabt. Katika Qurani zimekuja aya kadha kwamba watu wa Bani Israeli wamekatazwa kufanya kazi na wachukue raha siku ya Sabti, kama zilivyokuja katika aya. Kabla kuelezea hizi aya, subat maana nyingine ukiwacha kwa ni raha, ni maana ya mauti, almaut, inqita'u ruh anil badan, kutoka roho kutokana na kiwiliwili. Qur'an imetumia maneno matatu, imetumika badan kiwiliwili, na jism kiwiliwili, na jasad kiwiliwili. Lakini inapokuwa jasad inakuwa kiwiliwili kisichokuwa na roho, na kiwiliwili chenye roho inakuwa albadan yenye maa ruh ndio inakuwa nini? Aljism. Na mara nyingi inapotumika jism maana yake binadamu mzima na anaishi bado. Na subata maana yake pia nyingine almaut, mauti, inqitaa ruh anil badan, kutoka roho katika kiwiliwili. Nasema huyu masbut yani mayit au maghshiyun anhu, kama mtu kuzimia amekufa ndio kwa masbut. Mtu anasema anom, ikiwa kulala kuna hala qat'i al-insan anil hawas, kukatika hisia zote katika unapokuwa katika hali ya nini ya kuwa umelala, hawasi zote zinakatika. Mtu anavuta pumzi, anageuka huku na huku, lakini inakuwa hasikii ila sauti mpaka ikiinterrupt, Ikamfanya mpaka aweze kuamka kwa ukelele mkubwa pale kweli. Lakini ukisema taratibu tu lakini kiwiliwili chake, masikio yake, pua yake ya kunusa pia, macho yake, haya yote yanakuwa hayafanyi kazi kama ilivyokuwa katika uhai. Na ukaitwa kwa hivyo naum au mautatu sughra, ni mauti madogo, kama ilivyokuja katika aya 42 ya surati Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu anafisha nafsi inapofika wakati wake ulioandikiwa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo nafsi ambazo hazijafa katika kulala kwake, yani vikaendelea kuamka na kufa kwake kwa usiku ukaendelea na kuamka kwake, ikawa akarejeshewa roho yake. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, huizuia ile ambayo ameshapitisha hukumu yake katika usingizi, mtu afe, huizuia ikawa roho imetoka, ikabakiwa kiwiliwili kwenda kuzikwa. Fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra, na huliendeleza ile nafsi nyingine ila ajali musamma, amke alale tena amke mpaka ajali yaliyowekewa. Inna fi dhalika la ayat, inna fi dhalika la ayat, hakika katika haya ni ishara chungu zima, dalili liqaumin. Basi qaumu gani? Liqaumi yatafakkarun, wenye kutafakar, kaumu ya watu wenye kutafakar. Ndio kwa hivyo aya hii ya 42 ya Surati Zumar inatuambia kwamba kufa kukubwa ni kufa kuondoka duniani kabisa, roho inachukuliwa moja kwa moja, wakati kule kulala ni kufa, almautatu sughra. Naumukum maut athani, naumukum maut. Kwa hivyo akasema naumukum subat. Hapa imetumika tashbihi baligh, kushabihisha baina kufa na kulala, wajaalna naumakum subata. Kwa hivyo inapokuja kwamba an-naum inqitaa alhawas an alamal, hukatika usingizi husababisha kiwiliwili kukatika na hisia zote zisiweze kufanya kazi kama anapokuwa macho. Almaut inakuwa inqitaa hawas zote ikitanguliwa na khuruji ruh, kutoka kwa ruh min albadan. Taib, swala sasa, kwa nini Mwenyezi Mungu amesema ja'alna naumakum, iwe ndo subata, iwe ndo mapumziko, iwe ndo break, mnapumzishwa hata roho inaambiwa inatoka na kurudi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ja'alna naumakum subata? Kwa sababu nini? Kwa sababu ya rehema zake. Binadamu anapoendelea kufanya kazi, atafanya kazi masaa mangapi? Masaa 10, 12, 15, 20. Baada ya hapo khalas, taban, he's dead, hawezi tena kufanya kazi, anajitupa wala hayahisi. Lidhalika alaya aliposema kwamba ja'alna naumakum mautan qasiran saghiran, ili mpate raha lakum, ili nini? Litubashiru a'malakum, muendelee na amali zenu kwa raha. Baadaye mnapokwisha kuamka mnakuwa fresh tena. Unapoamka ukanyosha mikono yako ukenda miao ukenda nini, hizo zote katika kuondoa ndoa nas nini ya usingizi, bakia bakia ya usingizi na machofu ya mwanzo yote yanaondoka, unarudi katika uhai wako tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua anasema tukilala, bismika Allahu, bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika Allahumma amutu wa ahya, wa ahya, kwa jina lako wewe Mola mkubwa, Mola wetu, Allahumma namutu, tunakufa, wa nahya, na tunafufuka ukituamsha asubuhi. Bismika Allahumma namutu wa nahya, hapa kwamba unaingia katika mauti, mauti madogo. Na unapokuja ukaamka asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuombe dua, anasema alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu amekurejeshea roho yako. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamhimidi alladhi ahyana, kwa kule kutufufua, baada ma amatana, baada ya kuwa ametufisha, wa ilaihi nushur, na kwa hivyo kufufuliwa kukubwa Utakuwa ni kwake yeye siku ya siku insha Allah. Kwa hivyo hapa, kwa hivyo masala ya neno la subat hii kama ilivyokuja katika aya kama tano kwenye Qur'ani, kama sasa walipokuwa wanaambiwa Bani Israili wachukuliwe wakati huu ni wakati wa raha wa mapumziko, wasifanye kazi. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, mnajua vile namna gani waliofanya adui katika siku ya Sabata. Sabato imetajwa katika vitabu vya Biblia. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, Mwenyezi Mungu alisema tukasema muwe kama kima. Imekuja aya nyingine, ya alladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, enyi mliopewa vitabu muamini yale yaliyoshuka kutoka kwa Mola, yenye kusadikisha yaliokuwa nayo nyie kwenu nyie. Min qabli an natmisa wujuhan, kabla tujazima nyuso zenu, fanarudda ala adbariha, tukaigeuza nyuma. Au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, au kukulaanini kama waliolaaniwa wale watu wa sabt. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waqulna lahum la ta'du fi sabt, msifanye uadui, msivuke mipaka katika siku kama hii, siku ya raha na mapumziko. Na nyingine pia walipokuwa Mwenyezi Mungu amewapa mtihani mkubwa wa kujalia samaki wanakuja siku ya Jumamosi, na siku ambayo si siku ya Jumamosi, si siku ya mapumziko, walikuwa samaki hawaji. Wakasema kwa nini hatufanyi, tukarusha nyavu tukaweka, wataingia samaki tutawapata, alafu siku ile hatufanyi kazi, siku ya pili tutakwenda kuwapandisha. Wasalhum, ilipokuja tena kusema katika aya hii wasalhum, na waulize anil qarya, katika kijiji alati kanat hadirat albahri, walikuwa wanakaa karibu na bahari. Idh yaduna fi sabti idh tatihim hitanuhum, wanajia samaki wao siku ya sabti ya mapumziko. Yauma sabtihim, siku hiyo inakuja shuran. Wa yauma la yathbituna, siku ambayo sio mapumziko, siku nyinginezo, la tatihim. Kadhalika nabluhum, hivyo ndivyo tunawafanyia mtihani, bima kanu yafsukun, kwa fiski walikuwa wakifanya. Inama juila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Kwa hivyo aya kama hizi tano zimetajwa kutaja neno sabt ili upatilie maana kwamba ni mapumziko ya raha na ni siku ambayo waliochaguliwa watu walioshushwa vitabu vya kabla kwamba juu siku hiyo siku ya mapumziko. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuchukulia, ametuchagulia siku ya Ijumaa kwetu sisi ndio siku ya Idi, siku ya sikukuu, siku ya kukutana watu, siku ya kupumzika, siku ya kufanya ibada zaidi, siku ya kuhudhuria sala ya watu wote kwa jamii kwa pamoja. Hii siku yetu ya Ijumaa, na wengine wakapewa siku ya Sabti. Kwa hivyo tunapata asli ya neno waja'alna naumakum subata, tukajalia usingizi wenu ni kupumzisha, kupumzika, mapumziko ya viungo vyako vyote, na cha mwanzo kabisa kilichokuwa muhimu, moyo wako kupumzika, ukawa unapiga kidogo kidogo, ili ipate fursa ya kuweza kufanya kazi kwa nguvu unapokuja kuamka. Usingizi ni rafiki mkubwa wa moyo, kwa sababu unakuwa hakuna kula, hakuna harakati zozote za kutesa na kuendesha damu mbio. Blood circulation inatulia, inakuwa spidi ndogo, inakwenda, moyo unapiga kwa taratibu. Mapumziko haya unayohitajia, wanaosema kwamba masaa ukipata kama 8 au masaa zaidi ya hapo au kasoro kidogo, ni nzuri kwa siha ya binadamu, kwa sababu nom iwe subat ya mapumziko, hasa kila kiungo, wewe adhalat zako, muscles zako, mishipa yako, kila kitu, akili yako, kila kitu kinataka kupumzika. Wewe tizama akili unayochangamsha na mambo chungu zima, mashakili ya duniani yote unakuja unalala nayo usiku. Ukilala wewe unaamka asubuhi hata umesahau yale ulikuwa ukiyazungumza usiku jana. Na hii yote usingizi umefanya kazi yake. Una problem yako unahangaika nayo kutafuta solution, wewe unafungua vitabu, unafungua huku na huku, unashindwa kutafuta jawabu. Ingia ulale, amka asubuhi, zile fikra zimekaa upande, fikra mpya zinakuja, akili yako imetulia, Ndio kwa maana hata sala yako alfajiri unapoenda kusali baada ya kushakuamka, moyo wako unakuwa fresh, akili yako inakuwa fresh, Qurani inakuingia taratibu. Wa Quran alfajr, inna Quran alfajr kana mashhuda. Na sala ya alfajiri ambayo inasoma Qurani kwa urefu, ile pale inahudhuriwa na malaika, utulivu unaopata baada ya ile tabu na mashaka na yaliyokupata ya kabla, umeshapata subata hii kwa ajili ya nini? Mapumziko yako, kwa ajili ya kupumzisha kiwiliwili chote, ikawa unaamka fresh kabisa. Hii neema anaambia binadamu ajalie, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyowajalia kwamba usingizi wao ni mapumziko kwa maslaha yao, ili waendelee na maisha yao kwa harakati zao bila tabu, ili waone neema kubwa kwa mtu ambaye mwenye kulala kwa wakati kwa kidesturi, na yule mtu ambaye hapati usingizi namna gani kuhangaika. Naam, waja'alna naumakum subata. Na jambo jingine la kuzingatia ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu anakufisheni kila siku na anakuamsheni asubuhi kwa ajili ya maisha, nahara waja'alna nahara maasha, pate kutafuta riziki zenu, neema nyingine ya kuweza maisha yenu kuendelea nayo kwa neema mnaipata mnapokuwa macho, mnapokuwa mkifanya kazi. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakufisheni siku zote na kuhuisheni siku zote, basi kwa nini mnakanusha kufufuliwa kwa maiti? Lima tukadhibuna biihyai amwat, ikiwa hayo yote haya, lima tukadhibuna biyaumil fasl, kwa nini mnakanusha siku ya kufufuliwa? Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.